Kwani nafanana? Fanano. Fanano, fanano. Karibu. Yako iko wapi mama? Karibu. Wala waongei wasinikaribie. Naweza sema mimi ndio mwanamke ambaye nimejivunia hii kazi kwa sababu hii kazi imenitoa mbali na hii kazi imenifanyia mambo makubwa. Hii kazi naweza lipa nyumba, hii kazi naweza somesha mtoto, hii kazi imenipeleka mtoto wangu college. Kwa hivyo hii kazi najivunia sana. Nimefanya kazi nyingi ambazo hazina manufaa, lakini kwa sababu hauna inakufanya ufanye. Unakuta kuna wakati nimekuambia nimefanya kazi ya shilingi 70 kwa siku. Kazi ya shilingi 70 unafanya kutoka saa 12 mpaka saa 12. Na saa hiyo uko na watoto watano kwa nyumba, wanangoja hiyo shilingi yako 70. Hiyo shilingi yako 70 uko na watoto kwa shule. Kuna wakati singeweza kulipia mtoto wangu shilingi 20 ya tuition.
Na hizi mapicha ukiangalia, hata ukiangalia hii bado unaona tu hiyo ni maisha ambaye ni tofauti. Mtoto hata kufua uniform tulikuwa tunapata wakati huo sabuni hata ya 5 kwa duka, lakini singeweza kununua hiyo sabuni ya 5. Hata ukiendea mtu hiyo shilingi 10 kupata kwa mtu mwenye ataguswa akupea hiyo 10, siku hiyo unaona kabisa huyu amekukumbuka. Unaenda unanunua hiyo sabuni ya 5, unanunua kama sio shilingi 5 ndio upee Jemo. Sababu sasa Jemo ndiye kalikuwa kadogo. Hao wengine sasa wanamwangalia. Tuna wakati tulikaa chini hao watoto wangu wanaongea. Nasema ungeona mtoto amebeba mandazi. Nasikia sijui nichape huyu mtoto nimnyang'anye hiyo mandazi au niibe. Lakini kile kitu kizuri kwao ni kwamba ati hawakuwahi kuiba. Lakini anakaa tu anaomba, ananyenyekea sana huyu mtu, hata ile kitu atamwambia amfanyie, atamfanyia, ampe hiyo, amkatie hiyo mandazi. Juu ametoka kwa nyumba hana kitu.
Nashukuru mwalimu wangu mkuu aliyekuwa mwalimu mkuu wa Motoine, alikuwa anaitwa Mrs. Waweru, akapeana jina langu kwa hii program. Sasa alipopeana jina, aliporudi akaniambia, "Mama Esinye, kuna jina lako nimepeana na namba, kuna mtu atakupigia. Na mtu huyu akikupigia usikose kufika hapo, kuna interview utafanyiwa." Kitu ya kwanza ilikuja kwa mawazo yangu ni hiyo. Hii interview ninafanyiwa na mimi sijasoma ni ya nini?
Hii nimepiga nikiwa Motoine dakika ya mwisho sasa ndio niingie Food4Education. Nikiwa natoa Alice class 8.
Jumapili jioni wakanipigia. Jamima akanipigia, akaniambia, "Susan, unaweza teremka kisheni kesho asubuhi saa 12 uwe umefika na uanze kazi pale jikoni kutengeneza mboga, kutengeneza carrot, kutengeneza kitunguu na nyanya, ndio tusaidie wale wanapika."
Hii mapisha ilikuwa sijui na hata nyataka ni ejo.
Sasa hapo nikaanza na mshahara wangu wa 10,000. Sasa nikasikia nikiwa mbele kwa sababu nimeishi 200, nimeishi 100, nimeishi 70. Sasa leo niko na pesa kwa simu. Mkubwa wangu aliponitumia ile pesa nililala nikiwa nasumbukana. Nikamwambia, "Hii pesa ni yangu." Akasema, "Si imekuja kwa jina yako." Kwa sababu hata wakati niliulizwa mambo ya mshahara mimi nikasema kile tu utanipea, kile wewe unaona inafaa na mimi, mradi mimi nipate kazi. Lakini Jamima akaniambia usiseme hivyo. Wewe sema kile utanipea, wewe sema yako kama ni mingi na mimi naye nikwambie kile nitakupea. Usibaki hapo useme unataka 200 na mimi nataka nikupee 300. Ah, mapilo si kama waongei yao itakaa tu hapa, si ndio? Si mapalo hawaongei? Si niweke hapa tu, ndio hawaongei. Magavana wako wapi? Unaona leo vile nimetengeneza? Kamchele na nini? Na carrot. We, watu washibe. Kwa hivyo mimi Food4Education si kazi, Food4Education imenifanya kuwa kama jamii yao. Kwa sababu nimejifunza mambo mengi kwa Food4Education nilipoingia. Nimejifunza kukaa na watu wengi na nimejifunza kujua watoto hawa hatima yao ni nini. Kwa sababu kama sasa huyu ambaye alienda college, kama sikukuwa kazi Food4Education, singejua hatima yake ni nini. Na kwa sababu ya kuwa na kitu mkononi kupitia kwa hii kazi, nimefanya nikajua hatima ya huyu mtoto ni nini na nitaifikisha hatima yake.
Katika kusudi ambaye anataka.